Kuna mtu ananiuliza hapa kwamba Azam wamesajili wachezaji gani kutokea Simba pamoja na Yanga. E bana, taarifa nilizonazo, taarifa za awali, Chama kashathibitisha kwamba huenda akajiunga na Azam msimu ujao, kwa maana ya msimu wa 25-26. Majibu yangu ni haya. Chama ameweza kumjibu shabiki mmoja aliweza kumwandikia kwenye comment section kwamba naona umeshachukua posho za Azam, na Chama akasema mapema, na hiyo inamaanisha kwamba tayari Chama ameshasajiliwa Azam kwa mkataba wa mwaka mmoja. Let us wait and see, tutaweza kumuona Clatous Chota Chama, raia wa Zambia ambaye alizaliwa tarehe 18 ya Juni ya mwaka 1991. Pengine tutaweza kumuona akijiunga na klabu ya Azam na kuweza kukichapa hapo. Tunafahamu kabisa hana mkataba tena na Dar es Salaam Young Africans. Lakini mchezaji mwingine ambaye anategemewa kujiunga na Azam hivi karibuni ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ameshapewa thank you katika klabu ya Simba. Wengi tunamfahamu kama midfield teacher, wengi tukimfahamu kama Fabrice Luamba Ngoma. Ni mchezaji ambaye tayari klabu ya Simba imeshaachana naye na tunategemea ataweza kujiunga na Azam kwa sababu tayari wameshaanza mazungumzo. In case you don't know, Fabrice Luamba Ngoma ambaye alizaliwa Januari 22 ya mwaka 1994 anategemewa kujiunga na klabu ya Azam. Ni tetesi ambazo bado hazijawa confirmed, lakini tayari wapo kwenye mazungumzo. Mtu ambaye ameweza kuconfirm ni Chama kujiunga na klabu ya Azam. So let us wait and see. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Celestine Ecua pia ameshathibitisha kujiunga na Yanga kutokana kwamba kwenye bio yake ya Instagram tayari kashathibitisha yeye kwamba atakichapa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ecua ambaye ni mchezaji wa Zoman lakini alikuwa akicheza kwa mkopo ASEC Mimosas. Ecua, in case you don't know, ni kijana ambaye bado ni mdogo kwa sababu alizaliwa Januari mosi ya mwaka 2002. So let us wait and see. Kama utakuwa na maoni yako nidropishie kwenye comment section, nitakujibu hapo hapo. I got no more to say na sign out. Boom shakala.